Leo ni siku ya mahakama ambayo tulikuwa mahakamani.
Mm.
Usishangae leo tunatolea kwenye bajaji kulingana na mazingira ya mahakamani sio salama sana.
Sio kama watu walikuwa hawapo. Watoto wa MBARIKIWA walikuwa hawapo.
Walikuwepo sana.
Wengi.
Walikuwepo wengi.
Sana.
Alafu sijajua wanapataje taarifa.
Yaani
Walikuwepo wengi tu wa kutosha.
Yaani mpaka sura zingine tunashangaa kwamba hey, kumbe bado zipo.
Wametoka matawi mbalimbali.
Lakini
Matawi gani?
Chunya.
Na
Hakuna matawi. Hamna matawi.
Kwenye makanisa gani sasa?
Tawi la nani?
Maana sisi hatuna matawi kwanza sisi.
Kumbe walifunga misahau.
Aya jamani, si tumetoka mahakamani leo.
Ndio.
Mahakamani hapo palikuwa na changamoto mbalimbali. Basi walikuwa hawataki mkusanyiko wa watu wawili watatu kwa sababu ya kuepusha mgogoro, nafikiri maandamano ya kupinga mkataba wa bandari.
Ila askari walikuwa wengi.
Na karandinga.
Walikuwa wengi sana leo. Mi nilifika mchana mchana.
Wengi. Wengi walikuwa wengi na mabunduki.
Tunapofika hawakuwa wengi sana.
Ndani na nje.
Pale nje tuna kawaida huwa tunapaki magari yetu, pana parking pale.
Pale.
Leo hakuna gari hata moja.
Hata bajaji.
Haihitajiki gari yoyote, haihitajiki mtu yoyote kusimama, wala baskeli wala pikipiki, hata
Wala bajaji.
Swa
bajaji hakuna.
Hata watu wawili kusalimiana pale tumeambiwa hatutakiwi.
jama, si wanalinda wanalinda usalama. Wewe sifu umeambiwa?
Sasa usalama wa nini?
Wakati tunaondolewa pale tumeambiwa amekuja mmoja, simjui, ila ni miongoni mwa wale maskari waliokuwepo pale.
Nani ameondoa? Ni askari.
Eh, amechafuka chafuka hapa.
Ah, manyota
Eh, akasema hamtakiwi hapa, hatuhitaji mkusanyiko. Kama mnakaa mahakamani, kama mjamaliza bado mna shughuli ya kimahakama, ingieni ndani mkaangalia TV pale. Sasa TV sisi wapi na wapi? Haya, kama sio hivyo ondokeni, hamtakiwi. Tukikuta mmekusanyika popote tunawakamata. Sasa sisi kutokana kwamba hatujaiba wala hatuna kosa lolote, kwa kwanza tunashangaa kwamba kuna nini?
Pana nini?
Kwa hiyo kila mmoja anamuuliza mwenzie, kuna nini mtumishi? Kuna nini? Kwa hiyo nikawa sio ile ya kukimbia kama mhalifu ambaye umetoka kuiba. Tunaulizana kwamba kuna nini mpaka tunafukuzwa hivi?
Jamani, sisi kesi ya mzee wetu inaendelea. Tunashukuru Mungu sana.
Leo imeahirishwa.
Leo imeahirishwa, wamesema mpaka tarehe 16.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 16 tutarudi tena kusikiliza hiyo kesi ya mzee. Na bado tunaendelea na mapambano kuhusu rufaa, kwa sababu watu wengi mnauliza sana kuhusu rufaa kwamba rufaa ya mzee wetu ikoje. Basi rufaa bado inaendelea. Siku ikijulikana tu tutawajulisha kwamba jamani, leo tumekata rufaa, imeshakubalika. Lakini kwa sasa ngoja tuendelee hivyo kusubiri tuone Mungu atafanya nini.
Kusubiri.
Na Mungu awabariki sana kwa maombi yenu, watu wa Mungu ambao mnazidi kutuombea na kuomba sana.
Amina.
Lengo la maombi yenu ni kulisimamisha kusudi la Mungu duniani, kwa sababu tunaweza tukawa mbali sisi na ninyi, lakini ninyi mnatamani Mungu aonekane duniani.
Amen.
Naam.
Sasa changamoto ni nani atajitokeza wazi wazi, asulubishe maisha yake, ajitolee maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine, ama kwa ajili ya Mungu, ama kwa ajili ya kuleta wokovu. Unakuta kila mtu anakimbia anaponya maisha yake, lakini wakiwepo watu wawili watatu watakaotokeza ili angalau kumuonyesha Kristo kwamba jamani, hajafa duniani, bado yupo anaishi, bado nguvu zake ziko vile vile, bado tunatakiwa kumuishi na kumuenzi kwa tabia zetu.
Ni kweli. Ndio. Amen.
Sasa unakuta watu wengi wamemkalili kwenye mdomo, lakini kwenye maisha wameshindwa kabisa.
Sana. Ni kweli.
Sasa tunatamani katika kizazi hiki tujaribu kuishi kwa maisha yetu, kwa mwonekano wetu, kwa matendo yetu, tumuenzi Kristo mpaka yeye ajivunie kwamba wako watu duniani.
Amen. Amen.
Sikiliza, sisi chakula si changamoto sana kwetu.
Ndio.
Yaani kuna wakati unaweza usile chakula, sio kwa sababu kuna mambo yamekuzidi.
Kweli.
Uli chakula kwa sababu kitafakari tu ule uwezo wa Mungu ambao umeweza kusaidia maisha yetu kupitia mtumwa wake MBARIKIWA.
Amen.
Kwa unakuta mpaka unashindwa kula hivi
Ule uzuri unapita, yani ule uzuri wa kutafakari, ile tafakari unapita uzuri wa chakula.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo tunamhitaji mzee wetu sana ili aendelee kusaidia vibaka mbalimbali, watu waliochoka, watu wenye uchungu.
Amen.
Nafikiri watu wa Daudi wale ambao Mungu alimwamini Daudi na akampa wale watu, ama wale watu walimkimbilia Daudi, wenye dhiki, wenye uchungu,
Wenye madeni.
Madeni.
wenye madeni, Alafu ndio hivyo hivyo watu walikuja wenye machungu, wenye madeni
ambao tunawaza kujinyonga.
Mme wake mmoja wapo huyu hapa mdada, wenye madeni,
Madeni mengi kila kona,
wenye machungu huyu huku mdada, wenye dhiki na magonjwa hapa, wengine sisi hapa,
Magonjwa ndo wote sisi, hakuna mwenye alipona.
Wengine kina mhubiri hao huko nje Walikuja na tezi dume.
Wakujichua.
Ah, huyo mhubiri tezi dume.
Ndio.
Lakini leo hii Mungu amemsaidia sana. Tuseme mangapi juu ya ushuhuda ambao Mungu ameweza kututendea.
Muda utatosha.
Kwa hiyo hata kama alishindwa kututendea jambo moja au mawili, hatuwezi kumlaumu Mungu
Naam.
Kabisa.
kwa sababu yako makuu mengi aliyotutendea.
Sana, sana.
Kwa hayo tutamshukuru daima na tutaendelea naye,
Na tutaendelea naye kwa kweli.
Amen.
Haijalishi kwenye dhiki ya namna gani.
Ndio.
Hauwezi kututenganisha maisha mema na maisha ya dhambi ukatuchangamana.
Kabisa. Yaani hata ikatokea mmoja wetu akafungwa maisha jela, au hata ikatokea mmoja wetu akauawa kabisa au akafa, Ya.
Si amekufa bado dada? Yaani sio akatokea, Aisha imetokea.
Ishatokea aliyeuawa. Lakini kusema kwamba tutamwacha Mungu kwamba Mungu kwa nini uko pale? Hapana.
Hapana.
Sisi tunachojua alitusaidia. Kuna wakati tumewahi ona msaada wa Mungu wazi wazi, Na watu walikiri kabisa kwamba kwa kweli hapo, yani huyo ni mchungaji wa kweli kabisa, na kweli Mungu yupo mpaka huyo
Ndio. Ndio maana- Damodi, ndio maana ukisoma ile Warumi 8:35 pale amesema ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo?
Ndio.
Ni uchi, njaa, upanga.
Itakuwa mnatunga.
Anasema je, ni wenye mamlaka? Hatutungi.
Hatutungi, ndivyo ilivyoandikwa Warumi 8:35.
Hatutungi.
Rumi, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu?
Lumi nani?
Kwa hiyo
Je, ni dhiki?
Hapana, nimekataa kabisa.
Je, mamlaka?
Hapana, nimekataa kabisa. Rumi
Au ni njaa?
Warumi 8:35.
8:35.
Kwa hiyo unakuta hapo mtu mpaka ukamtoe kwenye mlengo wa Mungu. Warumi
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ndiyo.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ndiyo. Na kiulizo je wameweka. Kwa hiyo unakuta sio rahisi sana kumwacha Mungu.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ndiyo. Kweli alisema askari mmoja alisema, nyie pale kikosi kazi wote pale, nyie wote ni wahalifu.
Kwa
Yaani tayari tumeshahesabiwa hatia.
Hata aliyeitikia
Ni watuhumiwa.
Yaani inategemea tu siku ya kuja tu kuwachukua Na namna ya kuwachukua, ila wote nyie, kwa hiyo ni kama kondoo, yani wote mmeshahesabiwa, yani nyie wote wahalifu, na hatia wote.
Na namna ya kuchukua.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Yani Yani yaliyopo, yatakayo, yani majanga tulionayo na yatakayokuja mengine,
Yatakayokuwepo,
Ndiyo.
Wenye uwezo wawe na uwezo sijui wa kifedha, wawe na uwezo sijui wa silaha kiasi gani, sijui wawe na mamlaka kiasi gani, hivyo haviwezi kututenga na upendo wa Kristo.
Umesikia? Umesikia?
Rudia.
Wala mauti wala uzima. Umesikia? Wala mauti.
Mstari wa 38.
Unajua mauti maana yake nini?
Maana yake kifo.
Aliyetangulia yule aliyetutangulia, wala mauti bado haitatufanya tupunguze bidii katika Kristo Yesu.
Ndiyo.
Wala mauti wala uzima, alafu hata malaika pia, wala malaika wala wenye mamlaka.
Asante.
Kia nani hao sasa?
Wenye mamlaka, imaanisha wenye mamlaka.
Ah,
Na usishindane na mamlaka, wenye mamlaka, usishindane na mamlaka.
Yeah. Wenye Wala yaliyopo wala yatakayo
Okay, sawa.
Yatakayokuwa,
wala wenye uwezo.
Asante.
Uwezo wowote yani.
Ehe.
Uwezo wowote, sio wenye uwezo labda wa kifedha, wenye uwezo wowote Yaliyopo, yani tulionayo sasa na mengine yatakayokuja.
Wowote. Ndio.
Ina maana huko mbele tukiuawa, kwa sababu wameshatanguliza hapa mauti wala uzima, malaika, yani hakuna kitakachotutenga.
Ndio.
Yaliyopo majanga yaliyopo sasa hata yatakayokuja.
Alafu sikiliza. Yaliyo juu wala yaliyo chini. Upo. Yaani yaliyo juu Na yaliyo chini.
na yaliyo chini.
Ayo, watu walienda mbali. Wala kiumbe kingine chochote.
Yaani hata liwe jini.
Kwa sababu si malaika kinyume chake shetani.
Yeah.
Jini, malaika wa shetani jini.
Ni jini ndio.
Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo Yesu.
Ndio.
Hatuoni maisha mengine zaidi ya haya.
Ni kweli.
Tunamwabudu Mungu, kikubwa tunafundishana tabia njema.
Amen.
Sikiliza nyie watu. Hawa watu walikuwa na maisha mabaya sana.
Sana jamani, sana.
Hawa watu walikuwa na maasira usipime.
Sana.
Hawa watu nani angeweza kuwasaidia?
Yuko.
Waonage nyuso hizi, unaona ni Wapentekosti.
Warembo.
Wazuri.
Wanafanana na mama.
Wanafanana na mama yao. Ukajua ni walikuwa watu wametolewa kwenye mauti ya ajabu sana.
Sana.
Na kwenye hasira, yani sijui nisemaje. Kila mtu atakuja kushuhudia tu kwa namna yake vile Mungu ameweza kumsaidia.
Ni kweli.
Kulingana na mzee Mbarikiwa alivyoweza kujitoa sana kwenye maisha yetu.
Amen.
Tuonane wakati mwingine.
Amen. Amen.